Taratibu basi, taratibu, najua mnaumia.
Mimi naitwa Abbas Omari Mkangara na ndio baba mzazi wa Selemani. Selemani kilichomfika ni kwamba alianza kuparalyze siku anatoka Zanzibar akaja hapa nyumbani. Asubuhi tukamwambia Selemani, mbona wewe mguu wa kushoto na mkono mbona haviendani? Huo mguu unaachwa mbali na mkono unaachwa mbali. Anacheka anasema, baba hamna neno. Basi kaingia usiku kalala, asubuhi kuamka ikawa tena haamki tena, mguu wa kushoto na mkono wa kushoto imepata ganzi, yani kama vile hauna damu akisimama. Basi ndio sosi ya nini ya ugonjwa wake. Kwa hiyo takribani Bwana Selemani Omar Abbas Mkangara amekaa hapa nyumbani akiugua kwa muda wa mwaka na miezi miwili, lakini tulimpeleka hospitali sehemu mbalimbali, Barracks, Muhimbili. Akirudi tena tunakwenda kwenye tiba nyingine, tunamrudisha Barracks siku ya kliniki. Mwisho juzi sasa, ilikuwa Ijumaa wiki iliyopita, tukampeleka, alikuwa Barracks, kapelekwa Muhimbili. Muhimbili kule ikawa akawekewa gesi. Kwa hiyo hali sasa inaanza kubadilika. Hiyo ni idara ya emergency. Akasema wazee, nendeni nyumbani mje kesho asubuhi. Kesho asubuhi tulipofika tukaambiwa Selemani amepelekwa ICU, Intensive Care Unit. Basi tukaenda kumuona, anapumua kwa mipira, gesi nini na nini. Sasa akasema bwana mzee, siku zote hao waliokuwa na mtibu hapa Muhimbili kwenye vipimo hawajafanya upande wa figo. Kwa hiyo Selemani figo zote zimefeli, kwa hiyo inabidi tumfanyie dialysis. Kwa hiyo mzee, tunakupa document hii kusudi kesho uje ukalipie ili kusudi aweze kufanyiwa dialysis hatua ya awali. Sasa twende jengo la watoto kule. Tumefika ni Jumapili juzi, ofisi imefungwa hawaji Jumapili. Kusema ngoja tutengeneze process hatua ya awali, session ya kwanza tuitengeneze, bila shaka hali itakuwa, tumwombe Mungu hali itakuwa nzuri. Basi Jumatatu tunakwenda kule ili kusudi tunajua watu wa bima wamefungua kule, hiyo dialysis tujue kwamba kwenye bima inaingia au haingii. Karudi nyumbani hapa usiku napigiwa simu kwamba Selemani ameaga dunia. Basi tukamshukuru Mungu tu kwamba siku zake za kuishi duniani hapa zimefikia tamati. Kwa hiyo hata tukifanya nini itakuwa kazi bure tu.
Naitwa Bakari Selemani Mkangara. Mimi ndo mtoto wa kwanza kwa upande wa baba yangu na ndo mtoto wa mwisho, hana mtoto mwingine yoyote. Masikitiko yangu makubwa nimempoteza baba yangu mzazi, alikuwa ananisimamia katika malezi yangu na ukuaji na kila kitu. Alikuwa anasimamia kuanzia shule na mpaka nakuwa hivi na kanitafutia kazi. Nahuzunika, sina mtu tena kunisimamia kwa upande wangu. Nimebaki mimi mwenyewe binafsi na babu yangu.
Na nini kimekufanya uwepo hapa?
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda lipa namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: